Kuna mzee mmoja alikuwa ni mwanajeshi, amefanya kazi maisha yake yote akiwa ni mwanajeshi, which is good, ni kazi nzuri, lakini baada ya kustaafu, kumbe hakuwa na plani. Kama hakuwa na plani, inabidi na uzee wake aende kutafuta kazi ya ulinzi. Maanake nini? Maana katika maisha yake yote yeye alifanyia kazi pesa ambayo ni bad income. Kuna mzee mmoja alikuwa anafanya wiring. Amefanya wiring tangia akiwa ni kijana. Siku moja yuko juu angani, juu juu kwenye paa anafanya wiring, akashangaa amedondoka sababu ya stroke. Kwa nini? Alikuwa anafanyia kazi bad income mpaka anazeeka, hana nguvu zinamwishia, anaumwa, anafanya kazi ili aingize pesa. Hiyo ni bad income. Watu wenye good income ni watu ambao wanajenga biashara zao, mwisho wa siku zile biashara zinaweza kuwaingizia kipato wakiwa wamekaa. Sio lazima wafanye kazi mpaka wanazeeka, they are not working for money. Lazima uelewe, na hilo jambo jamani ni la kimungu. Kufanyia kazi good income ni jambo la kimungu. Ndio maana imeandikwa, mtu mwema huacha urithi kwa wana wa wanawe. Huwezi kuacha urithi kwa wana wa wanawe kwa vituko vyako kama una bad income.